Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ikiwa ni Julai 30, 2018, tunayo story kutokea mahakama ya wilaya ya Ilala ambapo madiwani wawili wa CHADEMA na mmoja wa chama cha wananchi CUF wamefikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo kushawishi rushwa shilingi milioni 25 na kupokea rushwa shilingi milioni 3. Madiwani hao ni diwani wa kata Segerea Edwin Mwakatobe mwenye umri wa miaka 33 na diwani wa kata Mchikichini Joseph Ngoa mwenye umri wa miaka 45, wote wakiwa ni wa CHADEMA, na diwani wa kata Mnyamani kupitia CUF Shukuru Dege mwenye umri wa miaka 42. Katika kesi hiyo ya jinai namba 420 ya mwaka 2018, washtakiwa wamesomewa mashtaka yao na wakili wa TAKUKURU Devota Mihayo mbele ya hakimu mkazi Flora Mujaya. Katika kesi hiyo, kosa la kwanza linamkabili Mwakatobe ambapo anadaiwa Julai 2018 akiwa katika wilaya ya Ilala kama diwani wa kata ya Segerea na mjumbe wa kamati ya fedha na utawala katika halmashauri ya manispaa ya Ilala alishawishi rushwa ya shilingi milioni 25 toka kwa mkurugenzi wa kampuni ya MS Architects Burhan Mvungi kama kichocheo cha kupendelewa katika tenda ambayo ilikuwa chini ya mwajiri wao. Shtaka la pili linadaiwa kuwa madiwani hao Mwakatobe, Ngoa na Dege Julai 24, 2018 katika baa ya Kwetu Pazuri iliyopo Tabata wilaya ya Ilala, wote wakiwa wajumbe wa kamati ya fedha na utawala wa halmashauri ya manispaa ya Ilala walipokea rushwa ya shilingi milioni 3 toka kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo kama kichocheo cha kupendelewa katika tenda ambayo ilikuwa chini ya mwajiri wao. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa hao waliyakana, ambapo waliomba dhamana na upande wa mashtaka haukuwa na pingamizi la dhamana. Hakimu Mujaya alimtaka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao wana barua kutoka katika sekta ambayo inatambulika na kila mdhamini asaini bondi ya shilingi milioni 1. Baada ya kutolewa kwa masharti hayo, mshtakiwa Mwakatobe na Ngoa walikamilisha masharti ya dhamana na kuachiwa, huku mshtakiwa Dege akirudishwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti hayo. Baada ya kueleza hayo, kesi imeahirishwa hadi Agosti 13, 2018 kwa ajili ya kutajwa. Kwa stori kali kama hizi, endelea kufuatilia mitandao yetu kwenye YouTube channel kwa jina la Ayo TV na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com. Nikiripoti kutokea mahakamani, mimi ni ripota wako wa nguvu Mikandaba.